Alhamdulillah, our preparation for tomorrow against Coastal Union is ongoing well, and today will be our last training session for the match. The players are in good spirits, and we all know it's a very important game for us. And there's absolutely no doubt in our mind that we'll go out there tomorrow and we'll give our best and be the best versions of ourselves for this game. For us, we know how important it is, and the best thing that we have is our players know the expectations, and they know what needs to be done. But our focus right now is not to think about the long term. It's about Coastal Union and tomorrow. And the players are focused, and we know that we go to KMC Stadium tomorrow to get 3 points and give ourselves another 3 points to our total points. To be honest with you, Young Africans are, we are the champions of this country for the last 4 years. And with that comes a lot of responsibility, and we have to express ourselves on the pitch. Our fans love attacking, entertaining football, and our players, our squad is built for that. So I think, to be honest with you, the one thing that I can tell you that the fans will see tomorrow is us playing on the front foot, playing high up the pitch, pressing Coastal Union, and playing our style of football, dominating the game, dominating the 90 minutes. That's our objective. Every game we play, we want to control the game and dominate the game, not only for a few minutes, but for the entire game. So we're going to go out there and we're going to give it all we have. What you can expect is the Yanga that are champions for the last 4 years, that are hunting for the 5th title, hungry, ambitious, and a forward, forward, front foot playing team. So for me to say a better would, I don't want to, take away from the work that's been done before by anyone. So I won't use that word, but I can tell you you'll see a team that wants to win the game tomorrow.
Binafsi maandalizi yanaendelea vizuri kwa kuwa mechi zipo back to back, kwa hiyo ni bad sana kwetu, lakini kutokana na walimu tuliokuwa nao na ubora wao tunafuata kile ambacho wanatuambia. Kila mwalimu ana principles zake, na mwalimu Molin tulishakuwa naye hapo nyuma, kwa hiyo anaifahamu Yanga vizuri na nadhani hamna kitu ambacho kitakuwa kimebadilika zaidi. Tutaendelea kufanya kile ambacho yeye anajua na imani nacho na tutafanya vizuri katika michezo yetu. Siku zote Coast wamekuwa bora katika michezo yao, nadhani sio kwetu peke yetu, na wana timu nzuri, timu ya ushindani, na sio kwa Coast. Kwa kipindi kama hichi ambacho tunaenda kupigania ubingwa, kila mchezo kwetu ni muhimu sana. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa nzuri, na nia yetu ni kupata pointi tatu kuweza kusogeza mbele zaidi. Mashabiki wa Yanga always wamekuwa wakitunga mkono siku zote, na imani pia wataendelea kutunga mkono katika michezo hii ambayo imebaki kwenda kuipigania timu yetu kupata ubingwa. Tunaomba waendelee kujitokeza kwa wingi, waweze kutupa nguvu na kufanya vizuri katika michezo yetu hii. Karibuni sana.